Hello, karibu tena kwenye platform yetu, karibu tena kwenye book review segment. Na mwandishi wa leo sio mgeni kwangu, sio mgeni kwako, kwa sababu wiki 2 zilizopita tulikuwa na kitabu chake kinaitwa The Millionaire Next Door. Na leo kwenye book review segment tuna kitabu chake kingine. This is none more than Thomas Stanley ametuletea tena kitabu kingine, Stop Acting Rich and Start Living Like Real Millionaire. So kwenye siku ya leo kwenye book review tutakuwa na kitabu chake hiki. Wiki 2 zilizopita tulikuwa na kitabu chake hiki, na kama ukuangalia book review ya wiki 2 zilizopita ya The Millionaire Next Door, ipo hapa hapa kwenye platform yetu kwenye YouTube channel this one, unaweza ukapitia ukaangalia, and never forget to subscribe, never forget to like and share to a friend ambaye unajua na mwenyewe ni bookworm, anapenda vitabu, so anaweza akaja hapa kujifunza zaidi. So as we start our book review siku ya leo, kana sisi as tunavyotembea, tunavyojaribu kuvinjari kwenye kitabu cha Stop Acting Rich and Start Living Like Real Millionaire ambacho kimeandikwa na this PhD holder, the late Thomas J. Stanley. Kuhusu kitabu cha Stop Acting Rich and Start Living Like Real Millionaire kimepublishiwa kwa mara ya kwanza mwaka 2009 na mpaka ambavyo unazungumza na mimi kimeuza nakala zaidi ya milioni 4 duniani kote. Lengo la kitabu hiki, mwandishi alikuwa anataka kuelezea kwa hadhira yake ama kwa wasomaji namna ambavyo unaweza ukaishi kitajiri, how to live rich, lakini namna ambavyo ya kuaccumulate wealth, namna ambavyo unaweza ukakusanya fedha na ukawa tajiri, lakini namna pia ya kuattain financial freedom, namna ambavyo unaweza ukawa huru kifedha. So kwa ufupi, kitabu chetu kile publish 2009 kimeuza nakala zaidi ya milioni 4, na lengo la kuandika kitabu hiki mwandishi wetu bwana Thomas J. Stanley, PhD holder, ambaye bahati mbaya alifariki mwaka 2015 kwa ajali ya gari, alikuwa na malengo hayo: moja, kuwafundisha watu how to live rich, lakini the second thing, namna gani ambavyo unaweza ukaishi maisha ya furaha na ukajikusanyia fedha, I mean like you accumulate wealth. Lakini namna ya mwisho na ya nne, lengo la kuandika kitabu hiki ilikuwa ni namna ya kuelezea watu how they can become financially free, namna gani ambavyo unaweza ukawa huru inapokuja kwenye swala la kifedha. Nao karibu kwenye our favorite part ya mafunzo unayoweza ukajifunza kutoka kwenye kitabu cha Stop Acting Rich and Start Living as a Real Millionaire kutoka kwa mwandishi wetu bwana Thomas J. Stanley. Na yako masomo mengi sana ya kifedha na ya kimaisha kwa ujumla ambayo unaweza ukajifunza kutoka kwenye kitabu. Mwandishi alisema kwa details ama alienda in details kutuelezea a lot of things ambazo for sure ukitenga muda wako ukapitia ukasoma this book you'll never regret. Niko hapa nataka nikuambie masomo matano kama sio sita tu ya muhimu ambayo unaweza ukayachukua kutoka kwenye kitabu hiki. Somo la kwanza la kifedha na la kimaisha kwa ujumla ambalo unaweza ukajifunza kwenye kitabu hiki, kama ambavyo title inasema Stop Acting Rich, ni kuacha kuigiza. Stop acting. Sound like wild, lakini this is a real sense. Ina sound vibaya, lakini huo ndo uhalisia. Mwandishi wa kitabu hiki anajaribu kutuambia kwamba kwenye maisha kuna aina mbili za watu. Kuna watu ambao kweli wana fedha ama truly they are rich, na kuna watu ambao wanaigiza, like okay, they are faking, it's not their level, wanajaribu tu kuigiza. Lakini mwandishi anajaribu kutusisitiza kwamba if you want truly kuwa freedom na ukapata fedha kwa ajili ya kuwa huru kifedha, unaweza ukazipata, lakini kama lengo lako ni kutafuta hela ili uspend for show off, waonyeshe watu kwamba unajiweza kiuchumi, sadly ni kwamba aliwahoji mamilionea wengi na mamilionea wengi walimwambia kama lengo lako ni kupata fedha ili uwe huru kifedha, unaweza ukaipata, lakini kama lengo lako ni kutafuta fedha ili uzispend fedha in good life na uwaonyeshe watu kwamba you have money, then you might end being poor for the rest of your life. So the first greatest lessons you can learn from this is stop acting, acha kuigiza, start living. Acha kuigiza, anza kuishi, you will attain your financial freedom. Somo la pili la kimaisha na la kifedha ambalo unaweza ukajifunza kutoka kwenye kitabu cha Stop Acting Rich and Start Living Like a Real Millionaire ni ku avoid the pressure to prove a point, ama kujizuia usiishi maisha ya kuprove kwamba una kitu fulani, prove a point kwa watu fulani. I don't know Swahili translation vizuri hilo neno, lakini it's avoid lifestyle ya kuprove a point. Mwandishi kwenye kitabu hiki anajaribu kutuonyesha kwamba kuna makundi mawili ambayo alivyokuwa akifanya research nchini Marekani aligundua yanapata kiwango kikubwa sana cha mishahara. Aligundua ni madaktari pamoja na wanasheria, lakini aligundua aina hiyo ya makundi pia haiwezi kujikusanyia utajiri, ama aligundua hakuna mamilionea wengi ambao wametoka kwenye hizo kada kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba kundi hilo linapenda expensive lifestyle, kwamba wanapenda maisha fulani hivi ambayo ni very expensive, lakini pia makundi hayo ya watu yanaingia kwenye mtego wa kuimpress their client. Akazungumzia mfano wanasheria wenye highest profile kwenye maisha, wanapenda kuishi maisha fulani hivi ya kudisplay, high displaying, wana display.
Maisha fulani hivi ya kitajiri sana. The lengo ni kuimpress client wao ambao wanaweza wakafanya nao biashara. So mwandishi anajaribu kutuonya kwamba the real millionaires hawaishi kwa ajili ya kuprove a point kwa watu fulani kwamba wana hela. They just live low key, wanaishi maisha ya kawaida kabisa, and their focus ni ku create money, ku maintain their money na ku multiply their money, mwisho wa siku wawe truly rich ama truly financially free. So the aim ama the second lesson unaweza ukajifunza ni kwamba avoid trap, ama jaribu kuepuka mtego ama utegue mtego wa kuishi ama kufanya mambo yako ama kufanya matumizi yako ama kufanya matumizi yako ya kifedha, lengo likiwa ni prove a point. Avoid the pressure of proving a point. That will be the second greatest lessons ambayo unaweza ukaichukua kutoka kwenye kitabu cha Stop Acting Rich and Start Living Like Real Millionaire. Somo la tatu la kifedha na la kimaisha ambalo tunaweza tukapata kutoka kwa mwandishi wetu Thomas Stanley kwenye kitabu cha Stop Acting Rich ni don't follow the crowd, ama usifate mkumbo. Mwandishi anajaribu kutuelezea kwamba mamilionea watatu kati ya wanne ambao walipata nafasi ya kuwahoji, kumbuka nimesema huyu mwandishi ndiye alifanya utafiti pia wa miaka 20 wakati anatuletea kitabu cha The Millionaire Next Door. Anasema wakati anafanya utafiti wake alikuja kugundua mamilionea watatu kati ya wanne ambao walikuwa akiwahoji walimwambia kwamba uwezo wa kufikiria tofauti ama ability to think different ni moja kati ya aseti zao muhimu sana ambazo zimewasaidia wao kufanikiwa inapokuja kwenye swala la kifedha. Usifate mkumbo inapokuja kwenye swala la wapi kuwekeza, usifate mkumbo inapokuja swala la namna ya kutumia fedha, usifate mkumbo inapokuja kwenye swala la namna gani unatakiwa uishi maisha yako. Anajaribu kutusisitiza mwandishi wa kitabu hiki kwamba kufata mkumbo ni moja kati ya kitu ambacho kinawafanya watu wengi wanaishi maisha ya kimaskini na mwisho wa siku hawafikii uhuru wao wa kifedha. So take it from me, usifate mkumbo, just evaluate yourself based on your own criteria na ujue namna gani ambavyo unaweza ukahandle your financial matter, lakini never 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 usifatishe mkumbo kwenye maisha yako. Somo la nne la maisha na la fedha kwa ujumla ambalo tunaweza tukajifunza kutoka kwenye kitabu hiki cha Stop Acting Rich and Start Living Like Real Millionaire ni kwamba frugality it's a cornerstone for wealth building, ama ubahili ni jiwe kuu la pembeni ambalo linatumika kujenga nyumba ya utajiri. Nimependa alivyotumia this neno cornerstone. For those Bible readers tunajua Jesus amewahi kusema a certain very wonderful quote kwamba jiwe alilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Sasa ukijaribu kustudy namna ambavyo nyumba zamani zilikuwa zijengwa kwenye kacha wa Israeli, jiwe kuu la pembeni ni jiwe ambalo lilikuwa linatumika kuwekwa kwenye pembe ya nyumba ambayo uzito wote wa nyumba ama namna nzima ya ujenzi wa ile nyumba inategemeana na uimara wa lile jiwe. So mwandishi anajaribu kutupa picha ya namna hiyo kwamba haitategemeana na vitu vingine vyote unavyovijua kwenye swala la fedha, lakini kama hautojifunza ubahili, hautojifunza kuavoid wasteful lifestyle, hautojifunza kuishi kulingana na bajeti yako, hautojifunza kuthamini hela yako na kuitunza vizuri, forget about becoming rich, kwa sababu ili ujenge utajiri ama ili ubecome financially free, lazima ujifunze kuavoid wasteful lifestyle, lakini pia ujifunze kuthamini hela yako. It doesn't matter ni ndogo kiasi gani, lazima ujifunze kuithamini, kwa sababu that's how truly rich watu ama truly millionaires wanaishi. They believe in frugality, they don't believe in wasteful lifestyle. Mwandishi anajaribu kutuambia kwamba the real millionaire alivyowahoji humu ilikuwa wanaonekana wanaenda kunyoa kwenye saluni ambazo it cost only $16, dola 16, wakati those people who are acting rich ambao walikuwa wanataka kujifanya wana kama rich walikuwa wanaenda kunyoa kwenye saluni ambazo cost up to $1,000 US dollar. 1000 US dollar ni kama milioni 2 na laki 4, lakini dola 16 ni kama 40,000 50,000 hapo. So unaona the difference kati ya watu ambao ni matajiri wa kweli na watu ambao wanajaribu kuact kama matajiri. So this I think it's one of the greatest lesson tunaweza tukajifunza hapa kwamba frugality ama ubahili, ku avoid wasteful lifestyle ni cornerstone ama ni jiwe kuu la pembeni ambalo linatumika kuijenga nyumba ya utajiri. So avoid wasteful lifestyle, avoid kuishi kutaka kuonyesha, I mean, avoid high quality lifestyle ambazo unataka kuzishow off. Just live based on your level. Mwandishi anasema alivyokuwa akifanya utafiti alikuja kugundua mamilionea wengi wanaishi kwenye middle class neighborhood, wanaishi kwenye classes za kawaida kabisa, za neighborhood za kawaida kabisa. Lakini pia alikuja kugundua kwamba mamilionea wengi wana drive Toyota, they don't drive high quality, I mean like high expensive cars, the fanciest cars. Like mamilionea wa kweli hawaishi aina hiyo ya maisha. So that will be the fourth greatest lessons ambayo unaweza ukapata kutoka kwenye kitabu cha Stop Acting Rich and Start Living Like Real Millionaire. Frugality, it's a cornerstone for wealth building. Somo la tano la kifedha ambalo unaweza kujifunza kutoka kwenye kitabu cha Stop Acting Rich and Start Living Like Real Millionaire is don't live in expensive neighborhood, ama usiishi kwenye mitaa ya gharama. Okay, ninaomba nitumie context ya Dar es Salaam ambayo mimi ninaongea nikitokea hapa sasa hivi. There is a difference ya maisha kwa mtu anayeishi Masaki na mtu anayeishi Gongo la Mboto kubwa sana, kuanzia namna ambavyo wanatumia fedha zao, namna ambavyo wanatumia vyanzo vya usafiri, it's quite different. So mwandishi wa kitabu hiki alikuwa anajaribu kusema kwamba mamilionea wengi baada ya kuwahoji, kama ambavyo nimetoka kuelezea kwenye point ya frugality, kwamba wanaishi kwenye mazingira ya kawaida au middle class neighborhood, hawaishi kwenye expensive neighborhood, kwa sababu wanaelewa the principle kwamba mazingira ambayo unaishi ama mazingira ambayo unajiexpose to yanakuamulia aina gani ya spending lifestyle utakuwa nayo. Ukienda Mlimani City utanunua soda ile ile ambayo unaweza ukainunua kwa mangi ya shilingi 600, unaweza ukainunua kwa shilingi 2000. The difference sio ukubwa wa soda ama utamu wa soda, the difference is ukiwa Mlimani City unanunua na mazingira pia. So avoid to live in expensive neighborhood, itakusaidia kusave, na ukisave utakuwa na pesa ambayo you can invest, na ukitoka kuinvest you can just become financially stable ama financially free after a long range ya muda. So avoid at any cost to live in expensive neighborhood. Usiishi kwenye nyumba ambazo sio za level zako, usijaribu kuishi kwenye mtaa ambao sio level zako, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta unaishi maisha ya kupretend, na after a long run utakuwa hauna chochote ambacho unaweza ukashow ama unaweza ukawa ukakionyesha kwamba okay, ni hiki kitu ninacho baada ya miaka fulani, na huwezi kuwa tajiri kwa aina hiyo ya maisha. Somo la sita la kifedha na la kimaisha kwa ujumla ambalo tunaweza tukajifunza kwenye kitabu cha Stop Acting Rich and Start Living Like Real Millionaires ni kutake risk, take calculated risk ama kuchukua risk ambazo ni calculated. Mwandishi wa kitabu hiki anajaribu kusisitiza kwamba kama ambavyo alitufundisha kwenye kitabu chake cha Millionaire Next Door kwamba utajiri unatokana na vitu vikubwa viwili. Utajiri ni product ya kuwa na a capital ambayo inakutana na smart investment. So ukisave for a while you can have a capital, na kama una capital you just need courage na kufight your fear, kufanya evaluation ama kufanya feasibility study ya kutosha ili ukainvest kwenye eneo ambalo litakupa a good profit after a long lunch. So mwandishi anajaribu kusisitiza kwamba those riches ama watu ambao waliofanyia utafiti, those real millionaires ni watu who believe in taking calculated risk, ni watu ambao wanaamini katika kuchukua risk calculated ones na wana invest their money and after long lunch inawalipa. So fight your fear and let your story inspire the world. Ninapomaliza kusisitiza point hii, nataka nikuache na neno moja niliambiwa na one of the person ambaye nilikutana naye mwaka 2019 mara ya kwanza. Aliniambia fight your fear and let your story inspire the world, kwamba zishinde hofu zako na ufanye historia yako iwahamasishe wengine duniani. So when it comes to taking risk, you just need to fight fear because it's fearful to invest, lakini pia you just need to have courage enough to invest a certain amount of money as kwenye calculated place. Don't do just risk, usipractice tu risk taking. Calculated risk is what I advise from my perspective na kutoka kwenye hiki kitabu. Hilo litakuwa somo letu la sita la kifedha na la kimaisha, of course, na la mwisho ambalo tunaweza tukalichukua kwenye kitabu cha Stop Acting Rich and Start Living Like Real Millionaires. Karibu sasa kwenye my favorite quotes from the book. Okay, kuna quotes nyingi sana ambazo ni very profound ambazo zinaweza kukusaidia kabisa when it comes to masuala ya kifedha na kimaisha kwa ujumla, lakini I just fall in love with a certain one quote ambayo kwenye kila kitabu ambacho tunafanya book review huwa lazima niitaje. So being from this book itakuwa kutoka kwenye page namba 145 ambayo in fact ni scripture from the Bible ama ni andiko kutoka kwenye Biblia ambalo mwandishi ameliquote. Ni Proverbs 21:17, Mithali 21:17 inasema wine and luxury are not the way to riches, kwamba mvinyo na anasa sio njia za kuendea utajiri. Mwandishi hapa alikuwa akijaribu kusisitiza umuhimu wa frugality kama nilivyosema kwamba moja ya lesson kubwa ambayo tunaweza tukajifunza kutoka kwenye kitabu ni kwamba frugality is a cornerstone in wealth building, kwamba ubahili ni jiwe kuu la pembeni ambalo tunaweza tukalitumia kujenga utajiri. Okay, tunapomalizia segment yetu ya book review siku ya leo, nataka nikwambie sasa unaweza ukapata wapi kitabu hiki. As always, kitabu hiki kinapatikana Amazon. Unaweza ukaenda Amazon online ukapata, unaweza ukatafuta soft copy, you can get it. Lakini pia unaweza ukakipata kwenye nearby bookstore yoyote ya karibu na wewe ambayo iko karibu na wewe. Unaweza ukaenda ukaulizia hichi kitabu kwamba Stop Acting Rich, Thomas J. Stanley, wanaweza wakakupatia. Last time I checked on Amazon kilikuwa kinauzwa dola 11 mpaka dola 16. So kati ya hizo price mbili unaweza ukaenda Amazon ukakitafuta kitabu na ukakipata, lakini unaweza ukaangalia bookstore ya karibu kama nilivyosema ukakipata. Naamini kuna mambo mengi ya msingi umejifunza kutokana na book review segment ya siku ya leo ambayo tulikuwa tuna kitabu cha Stop Acting Rich and Start Living Like Little Millionaire. Nina maombi mawili kwako. Ombi la kwanza, naomba kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, don't forget to do that sasa hivi. Subscribe, press notification button ili usipitwe na video zetu ambazo tunazitoa kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, kwa sababu kila Ijumaa tunafanya book review. Lakini pia kitu kingine, kwa sababu book review ni just inaendelea kila wiki, natamani kusikia kutoka kwako, kitabu gani unatamani tufanyie book review, na mimi pamoja na timu yangu tutafanya book review ya kitabu hiko hapa hapa, na utapata nafasi ya kujifunza mambo mengi kutoka kwenye hicho kitabu chako pendwa. So this is all for today, guys. See you on the next video. This is Mwagala Jr.